Vikipikwa vikapikika, sina budi kuweza kuwapakulia, na karibu tuweze kuwapakulia habari kuhusiana na Sifuna kuzidi kutikisa hesabu za kisiasa, Sifuna kuweza kuharibu hesabu za kisiasa za humu nchini, na pia imeweza kuchapishwa kwenye magazeti ya siku ya leo. Nazungumzia Alhamisi tarehe 30 mwaka wa 2026, mwezi ukiwa ni wa saba ama ukipenda Julai. Tunaona kwamba habari kuu katika magazeti ya leo, tunaona kwamba bado wanazidi kumzungumzia Sifuna, na kuna hii ukiangalia pale kwenye Taifa Leo wanasema kwamba Sifuna aharibu hesabu, na pia ukiangalia kwingine wanasema kwamba big losers in Sifuna's rise. Na iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye account hii ya Director Dusey, basi hakikisha tu kwamba unaweza kubonyeza kidude cha subscription button, unaweza kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa ninapopakua na kudondosha kazi kama hizi sawia na hizi na zingine zaidi, unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Na kwa hivyo Waswahili wanasema kwamba mbio za sakafuni huishia ukingoni, na wengi wamekuwa wakisema kwamba moto ambao umewakishwa pale na kundi la Linda Mwananchi ambalo linaongozwa na kina Edwin Watenya Sifuna, James Orengo, kina Babu Owino, kina Godfrey Osotsi, kina Richard Onyonka pamoja na viongozi wengine ni moto wa masagari ama ni moto wa makaratasi. Na labda tu kwa yeyote ambaye hafahamu hili, tunapozungumzia moto wa makaratasi ama moto wa mazagari, ni ina maana kwamba ni moto ambao hautaweza kudumu, ni moto ambao utaweza kuzima kwa haraka, na ndiposa wengi wamekuwa wakisema, na hii haswa inatokana na wale ambao wanapinga kundi la Linda Mwananchi, labda wale ambao wako serikalini walikuwa wakisema kwamba huu ni moto tu ambao utaweza kuzimika haraka na hakuna mahali popote ambapo kundi hili la Linda Mwananchi litaweza kufika. Na lakini tunasema kwamba hatuwezi kuandikia mate ili hali wino upo. Tumeweza kuona kile ambacho kimekuwa kikifanyika, tumeweza kuona siasa za humu nchini namna ambavyo zinaweza kupigwa, na tunaona kwamba siasa zinazidi kurindimwa tunapokaribia mwaka wa 2027 na watu wanazidi kunoa makali. Lakini wacha tuweze kuangalia safari ya Edwin Sifuna, wacha tuweze kuangalia namna ambavyo Linda Mwananchi inazidi kuacha wengi wakiwa tumbo wazi, inazidi kuacha wengi wakiwa vinywa wazi, wasiamini kile ambacho kinazidi kufanyika. Na pia tunasema tu kwamba mwanzo wa ngoma ni lele, na ndio tu mwanzo mkoko unazidi kualika maua, kwa sababu tuko na safari ambayo lazima tuweze kuisafiri mpaka ifikapo mwaka wa 2027, nazungumzia mwezi wa 8, wakati ambapo tutakuwa na uchaguzi mkuu. Na tunaona kwamba magazetini wanasema kwamba Sifuna aharibu hesabu, na pia kwenye gazeti lingine tunaona hapo kwamba wanasema big losers in Sifuna's rise. Na tunapoangalia miezi kadhaa iliyopita, wengi mtaweza kukubaliana nami kwamba hatukujua kwamba kijana kutoka kaunti ya Bungoma, kijana kutoka gatuzi la Bungoma anayefahamika kama Edwin Watenya Sifuna ataweza kutikisa hesabu za kisiasa za humu nchini. Hatukujua kwamba hataweza kuleta shida kubwa katika safari ya kuenda Ikulu. Na wacha tuweze kwanza na upande wa serikali, na tunapozungumzia big losers in Sifuna's rise, utapata kwamba tunaanza na Rais William Ruto ambaye pia atakuwa anatafuta kiti cha urais kwa mara ya pili, na pia tuko na viongozi wengine kama vile Musalia Mudavadi kutoka maeneo ya Magharibi, tuko na viongozi kama Moses Masika Wetangula pia kutoka katika eneo la Magharibi, tuko pia na Kithure Kindiki, tuko na viongozi wengi sana ambao wanaonekana wao ndio wanapoteza zaidi wakati ambapo Sifuna anazidi kuangaza. Na tunafahamu kwamba siasa ni zinabadilika kila uchao, kila siku, na kuna wale watu ambao hata wamekuwa wakiwaunga mkono hawa viongozi, lakini kwa sasa wameweza kubadilisha nia yao, kwa sasa wameweza kuelekeza mishale yao pale ambapo Edwin Sifuna yupo, nazungumzia kwenye kundi la Linda Mwananchi. Na ninapojikita tu kwa viongozi hawa wawili, wacha niweze kuwazungumzia Moses Masika Wetangula pamoja na Musalia Mudavadi ambaye ni Prime Cabinet Secretary, na Moses Masika Wetangula ni speaker pale katika National Assembly. Unapata kwamba viongozi hao wamekuwa ni wale viongozi ambao tutasema kwamba ni wale wamekuwa wakiwakilisha Mkoa wa Magharibi, Western Province, kwa maswala kuhusiana na siasa, kwa sababu ni wale wamekuwa pale juu, ni wale wamekuwa pale mbele kuongoza wananchi wote kutoka eneo la Magharibi. Lakini kwa sasa unapotazama utapata kwamba hakuna chochote kile ambacho wanaweza kumwambia Edwin Sifuna, na kwa hivyo wanakuwa among the big losers ambao wameweza kupoteza zaidi kutokana na kung'aa na kuangaza kwa Edwin Sifuna. Na ukiangalia hata ile mikutano ambayo imeweza kufanyika katika mkoa wa Magharibi, mkutano wa kwanza mkoa wa Magharibi, inazungumzia mkutano wa Linda Mwananchi, uliweza kufanyika kule katika kaunti ya Busia, na tukawa na mikutano mingine pale Kakamega, tukawa na Vihiga, na kwa hivyo wakaweza kumalizia na Trans Nzoia pamoja na Bungoma. Na tunafahamu kwamba katika mkoa wa Magharibi tuko na magatuzi matano, tuko na Busia, tuko na Kakamega, tuko na Vihiga, tuko na Trans Nzoia pamoja na Bungoma. Na unapoangalia namna ambavyo Edwin Sifuna amekuwa akitua gatuzi hizi zote, utapata kwamba uungwaji mkono ambao ameweza kupata, utapata kwamba ile support ambayo ameweza kuipata basi inawaacha Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi wakibubujikwa na machozi kama mtoto aliyekosa kununuliwa pipi, manake hawana tena usemi katika eneo la Magharibi. Na pia tunapoangalia kwenye opposition, na kabla ya ujio wake Edwin Sifuna, unapata kwamba kumekuwa na kundi la United Opposition ambalo limekuwa likiongozwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Pia tuko na Stephen Kalonzo Musyoka, tumekuwa na Fred Matiang'i yuko pale, na pia tumekuwa na Eugene Wamalwa, na pia kuna viongozi wengine pia ambao wamekuwa pale kwenye United Opposition. Lakini ujio wake Edwin Sifuna basi pia umeweza kuwacha wakiwa vinywa wazi, wasiamini kile ambacho seneta wa Nairobi anazidi kukifanya na kukua kwake kwa kasi, namna ambavyo amekuwa akikua kwa kasi. Na pia wale ambao ni big losers pale tunaona ni pamoja na Rigathi Gachagua, tunaona pale kuna pia Eugene Wamalwa ambaye ni kama kwa sasa hatakuwa na usemi pia wowote pale katika eneo la Western. Tuko pia na Stephen Kalonzo Musyoka pamoja na Fred Matiang'i. Na kwa sababu wote ni wanasiasa na wanataka uungwaji mkono, na pia kuna ile chuki ambayo hukuwa baina ya wanasiasa, kuna ile enmity ambayo hauwezi taka uone mwenzako anang'aa, kwa sababu ukiangalia pale hata opposition kwa sasa tulikuwa tunamzungumzia Stephen Kalonzo Musyoka, tulikuwa tunamzungumzia Fred Matiang'i, lakini ifikapo sasa utaona kwamba watu wengi wameweza kumsahau Kalonzo pamoja na Matiang'i, na wanasema kwamba Edwin Watenya Sifuna lazima aweze kuwa pale kwenye debe, na kwa hivyo ameweza kuharibu hesabu za wanasiasa wengi ambao labda walikuwa wanadhania tu kwamba ni wao wataweza kupeperushwa bendera, ni wao wataweza kuchaguliwa kuwa manaibu wa rais, na ni wao wataweza kuungwa mkono, lakini kwa sasa hesabu zimeweza kuharibika kabisa. Na je, maoni yako ni yapi kuhusiana na Edwin Watenya Sifuna kuweza kutokea na kuweza kuharibu hesabu za wengi wa wanasiasa ambao kwa sasa wameweza kupigwa na butwa? Wengi wao sasa hawezi kuamini kile ambacho wataweza kukifanya. Wachilia maoni yako pale kwenye comment section ili tuweze kujua pia wewe una yepi ya kusema, na kama hujasubscribe hakikisha tu kwamba una subscribe kupata uhondo zaidi. Nafahamika kama Director Dusey, shukran.